Tunashukuru sana kuweza kuwa na Cake Emporium hapa studio yetu. Ni kwamba unapokuwa katika maeneo ya Mombasa KT Plaza pale karibu katika barabara ile Selassie Avenue, una fursa ya kuweza kuangalia karibu na duka la jumla la Bandari hapo mkabala tu utaweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na shule ambayo itaweza kukufunza mengi na mengine zaidi, maanake anafanya mengi, sio masuala ya wapendanao peke yake. Watoto nyumbani wanaweza kuwatengezea keki wakawa wanakula, na kama watakuweza kupigia simu ili kuweza kujua mengi, 0722 amesema namba yake, pengine tutakuwa tunakuachia katika screen yetu kuweza kujua kile ambacho kinaweza kuendelea. Kwa kumalizia malizia tu Jora, kwa kumalizia malizia, hebu tu kitu kidogo tu kwa sekunde 30. Unaona kwamba umeweza kuzibadilisha, umezipa sura tofauti.
Hizi ni simple garnishing ambayo tunaweza kuongeza kwenye plate ile dessert yako ikaonekana nzuri na kuvutia zaidi. Since it's Valentine, nimeongeza heart shaped candy just to set the mood, and I did some berries kidogo and some chocolate detailing and some roses petals kidogo. So kwa hapa nitaweza kudemonstrate just a simple to change this platter to look more presentable. This is chocolate ganache. Unaona hata situmii fancy tools, ni kijiko tu ya kawaida ambayo kila mwanamke ndani ya nyumba yake lazima kuwe nayo.
Kijiko tu ya kawaida.
Just a simple swirl like that. Tunaongeza some chocolate detailing. Watoto watapenda sana hii.
So haihitaji vitu vingi, ubunifu tu, lakini pia lazima ufunzwe hii ndio uweze kuwa na.
No, ubunifu tu. Ni mafunzo ambayo ni ya kawaida, lakini inabadilisha muonekano wa sahani yako ya kawaida tu kuwa na mvuto zaidi. Unaona kitu simple tu kawaida.
Na mtu ukimwandalia na ukimwomba pesa za nguo atalipa.
Yeah, atalipa bila shaka, na bora iwe nzuri, so mapambo tu, kila kitu.
Iwe kimepikwa vizuri na kimeiva vizuri.
Yes, and this is chocolate ganache, just simple techniques.
So unatumia,
Uma nyumbani inapatikaniwa tu kiurahisi. Yeah.
so ni vitu vidogo vidogo tu akiweza kuweza kuangalia.
Imekuwa presentation.
Kwa hiyo ni ile ile tu umeweza kuweka, lakini baadaye ukatumia uma.
Ni donuts tu, lakini umeweza kufanya good presentation. Sahani yako ikaonekana ni ya kuvutia. Kwa hivyo hata kumkaribisha mgeni anakifurahikia.
Anafurahia, anajua kwamba sasa kwa kuweza kumalizia, maana kuna dada yetu pale Christine Munyi ambaye ameweza kuja na ndugu zetu wanatoka katika kile kituo cha mayatima. Kabla muda usiokuwa mrefu tutaweza kutamkabidhi keki. Lakini je, ulikuwa na mafunzo juzi Nairobi na watu wameweza kufurahia kwa jumbe.
Yes.
Una mafunzo mengine unafanya hivi karibuni ambayo ungependa watu waweze kujitokeza?
Tuna waangalia tu social media zetu. We are very active on Instagram. So kukiwa na any new workshop, masomo yoyote, tuna post na watapata kujua. Tulifanya moja last week na tumecollaborate na East Africa College of Tourism. It was a 5-day workshop. Wengine walikuja na wengine wengi walikosa, walijua baadaye. Kwa hivyo wali tu request kwamba to repeat the same workshop.
Niruhusu nionje.
Karibu. Kwa hivyo watu follow tu kwenye Instagram. Our Instagram handle is cake_emporium1. Maelezo yote watapata hapo. Tutai repeat the same workshop na mingine mingi kwa baadaye.
Tutaweza kuweza kufanyika.
Yes.
Asante sana kwa kufika. Shukran sana kuweza kuja.
Sawa sawa. Shule yetu inapatikana Mombasa. Our website is www.cakeemporium.co.ke na kwa namba ni 0722 227 227.
Nitaonja tu.
Na mwisho wa mwezi March 30th and 31st tutakuwa na very big bakery expo at Two Rivers Mall. So tutawalika kila mtu, ikiwa ni mkae nyumbani, ikiwa ni baker, ikiwa ni you are into this business ama unataka kulearn hii kazi, karibu kwenye hiyo expo utakutana na suppliers mbalimbali na kitu si cha kukosa.
Kwa hiyo tutakuja pia sisi ili uweze kujifunza.
Kutakuwa na live demos nini. Ukitaka kujiuza biashara yako pia tupigie simu hiyo hiyo 0722 227 227.
March 30th and 31st at Two Rivers Mall.
Naam, katika keki zako sasa nakupa nafasi. Wale unawapa gani wale wageni wetu?
Wageni wetu nafikiri ile itawapendeza zaidi because the message says Happy Valentine's Day.
Give you the honor.
Karibuni. Hey, happy Valentine's Day.
Valentine's, thank you.
Hello. Umependeza, you look beautiful.
Ngoja nifikirie. Wow.
Naam.
Wow.
Unaweza wekea kwa meza tu wakatiwe keki na Jora washerekee
Thank you.
Sawa.
pamoja na Jora.
Wacha tutafute kisu.
Kisu ndio hiki, inaweza kuja mkaendelea kwa.
Umechukua kisu?
Naam, Jora na Christine mnaweza kuendelea kuweza kuwakatia watoto.
Unaweza kuwakatia tu pieces.
Na hao ni watoto kutoka katika chuo cha mayatima ambacho Christine Munyi anafanya kazi yake. Ameweza kuja nao, anasema watoto takriban 45 Kangundo huko unaweza kupata nafasi kuweza kujieleza, lakini kabla awalishe keki atakuwa anaweza kutupa nambari zake za simu baadaye, ili ukituwasiliana sisi kwa 22 422 tutaweza kuwasiliana nawe kuweza kuendelea, lakini kwa sasa hivi wacha waweze kukata keki na waweze kusherehekea siku yao ya wapendanao ili kuweza kujifunza.
Umependeza.
Hii keki Jora, umechanganya nini na nini kwa labda pengine mchanganyiko?
Hiyo ni vanilla cake na it has a fresh whipping cream. And the color red is just food coloring ambayo tumeweka. Unaweza kubadilisha into different colors na tume add fresh blueberries on top.
Lakini mtu ambaye ana ujauzito haruhusiwi kula keki.
Kwa nini anaruhusiwa? Tena wengine huwa kuna cravings ya sweets.
Kuna mwelekezi wangu anataka kuniua.
Sema wajipange tu, wasile sana. Unajua anything
Kipande kimoja tu, ile si kupitiliza.
kutamani.
Tutamwekea kipindi kimoja. Masi, umesikia nafikiri kwamba wajawazito si sana. Lakini unaweza Jora, tunaweza kupa nafasi pengine uweze kuwalisha watoto. Maana ni ndio wahisi upendo kutoka kwa Cake Emporium.
Happy Valentine.
Na bila shaka ni watoto mayatima tu ambao wanahitaji upendo, wanahitaji tabasamu. Na tunashukuru sana kwamba Cake Emporium wameweza kuleta tabasamu katika nyuso zao.
Hii ni kubwa. Utaweza kutafuna.
Na mtoto mkubwa pia alishwe.
Mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa.
Mtoto mkubwa pia alishwe.
Na mama. Yeah, thank you.
Kwa kweli nikushukuru sana Christine kwa kuja na asante sana kuweza kuletea ndugu zetu, dada zetu ambao wanahitaji mchango wetu na mapenzi yetu katika siku ya leo. Nafikiri tumeweza kuwa na siku ya wapendanao tofauti, kuweza kuonesha watu ambao wanagusa maisha. Tumekuwa na Aisha Dafala ambaye yeye ameweza kujitolea maisha yake kuweza kutoa damu na kuweza kuwasaidia watu. Tumeweza kuwa na Christine ambaye pia anasaidia mayatima, na tumeweza kuwa na Jora ambaye licha kwamba angekuwa na kanyumbani akaweza kutengeza pesa, ameweza kuleta shule ili kuweza kuwasaidia wale walio na hela na wasio na hela kupata mafunzo katika shule yake ili kuweza kujifunza kutengeza keki. Na pia vile vile Joseph Mireri sitaweza kumsahau. Kwa awamu yetu ya kwanza tunakamilishia hapo, tutakwenda katika taarifa, tukirudi tutakuwa na mengi sana katika sehemu yetu ya pili, lakini nafikiri kwa sasa hivi naweza kutoa shukrani sana. Asanteni kwa kuja na Mungu awabariki, sivyo? Si ndio? Thank you, shukran sana.
Happy Valentine.
Tuko wapi? Ningependa kusema tuko wapi?
Naam.
Hii orphanage ya watoto iko Kangundo Road, Mutaria, inaitwa Hore.
Hore.
Hope for Orphans Rescue Center.
Hore anasema Kangundo Road, Mutage.
Mutaria, on your way to Kangundo, na tunaangalia wale watoto wako na health problems, na tuko na anwani ya simu, paybill ile unaweza kuwa kama unataka kutuchangia kitu.
Mutaria. Hiyo tutawakabidhi katika runinga yetu wala usio na wasiwasi.
Tuko na 97 14 10, unaweza andika health, account number health 97 14 10, unaweza andika health ndio hao watoto waweze kupata matibabu.
1410. Matibabu. Shukrani sana. Sijui nikukabidhi.
Anaitwa Rachel, yeye ndio anawapatiaga
Rachel, hey,
Shukran sana Recho.
madawa.
Na Recho ndiye anawasaidia kuweza kuwapa madawa watoto katika kituo kile cha mayatima, na asante sana kwa mchango wako.
amependeza mwenyewe.